Wengi wao hawajui kusoma, kuandika na kuhesabu. Kutoka Ukerewe mkoani Mwanza, turejee jijini Dar es Salaam. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameliagiza Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA kufuatilia fedha zilizotumika kwa manunuzi ya ofisi zake.
Agizo hilo limekuja baada ya kufanya ziara fupi katika ofisi kuu ya BAKITA jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ameendelea kutembelea taasisi zilizo chini ya wizara yake kutathmini utendaji kazi wa taasisi hizo. Akiwa katika Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, Waziri Mwakyembe amemwagiza katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Selemani Sewangi kufuatilia fedha ambazo taasisi hiyo inadai.
Sisi hatuhusiki na kesi hii, kesi ni yao. Bima hawezi kukaa mbali, wana pesa wamekaa nayo, wairejeshe hiyo pesa tena kwa with interest na riba. Nitaifikisha mbali, mwambie awahi mapema kuniona kesho. Sijui kama endi huko wapi kesho. Mimi sijui, nafikiri sisafiri, hata kama nasafiri naahirisha safari. Kesho tukutane hapa hapa, tukutane hapa kesho saa, nitaahirisha kikao chote saa 2:30 sharp hapa. Tukubaliane, anipe namna atakavyorejesha pesa. Akishindwa ni rahisi siku hizi, tutamkata sehemu ambayo yeye mwenyewe hana mkono huko.
Waziri Mwakyembe amesema serikali haitavumilia kuona wafanyakazi wa BAKITA wanaendelea kufanya kazi katika mazingira duni.
Haiwezekani halafu leo serikali inakuwa mnyonge kwa watu wanne tu. Wameenda tena mahakamani. Wameenda tena mahakamani. Wanazidi kukaa, majengo yanachakaa. Taasisi yetu muhimu kitaifa haina hata mahali pa kuweka wafanyakazi wake. Leo hii ikama yenu ingetimia 83 ungewaweka wapi?
BAKITA inadaiwa kulilipa shirika la bima la taifa Tanzania shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya umiliki halali wa eneo hilo kwa kuendeleza ofisi zake. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.